Yamesemwa na waliokuja hapa. Wagombea wa ubunge wamesema mengi ambayo tayari yalishafanyika ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wamesemea sekta za afya, elimu, maji, umeme, kilimo na sekta ya miundombinu. Wamesema yote. Mimi langu leo nitagusa kijuujuu tena kimkoa, sitakwenda tena kwa jimbo maalumu. Najua mambo ya Songea hapa, mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro alishayasema vizuri. Sasa nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahimilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika, kitajengwa na kitakamilika. Na kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Chuo kiko hapa, chuo kiko hapa, kitachukua watu 10,000 kwa mkupuo. Naomba mkitumie vizuri. Lakini katika hatua nyingine tunatarajia kuwa na ujenzi wa chuo cha walemavu kule Liganga Peramiho kwa ndugu yangu Jenista. Kule nako tutajenga chuo hiko na ahadi yetu ni kukikamilisha ili kiweze kufanya kazi inayokusudiwa. Ndugu zangu, kama tulivyoahidi kutekeleza mkakati wa nishati safi, na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama nilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme, na takriban vitongoji nusu vya Tanzania tayari vimeshaunganishwa umeme. Tunaendelea kumalizia hiyo kazi, lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo. Kwa mfano pale Madaba tutaweka viwanda vya kuongeza thamani zao la misitu ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa ujumla, lakini pia uchumi kwa vijana wetu mmoja mmoja, sababu hawa ndio watakaofanya kazi kwenye viwanda hivyo. Lakini vile vile kuwepo kwa umeme na viwanda hivi kutavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kwenye maeneo hayo. Vile vile tunakusudia kuweka viwanda vya kuongeza thamani zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili nililigusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa. Na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tunapoendelea, mkitupa ridhaa, tutaendelea kuwekeza katika kuongeza tija kupitia ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Na kama mnavyoona, matokeo ya ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo na huduma za ugani tumeyaona. Kwa mfano, halmashauri ya Songea imeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na imetoka tani 202,000 hadi tani 495,500. Lakini vile vile kule Madaba uzalishaji umepanda kutoka tani 41,700 hadi tani 160,000. Hii ni hatua kubwa sana sana. Kwa upande wa Mbinga, uzalishaji wa kahawa umepanda, na kahawa nayo pia tunatoa miche na pembejeo za zao la kahawa kwa ruzuku. Na hivyo uzalishaji umepanda kutoka tani 1980 hadi tani 352,000. Hapa Songea mwaka jana nilitembelea shamba la Aviv la uzalishaji wa kahawa pale, ambalo limeajiri, ni shamba na kiwanda ambacho kimewaajiri watu 3,000. Kwa hii inaonesha Songea kilimo hapa ndiyo kwao, na ndiyo sekta inayotoa ajira nyingi kwa vijana, nasi tutajielekeza huko kuongeza viwanda vya kuongeza thamani ili tuongeze ajira nyingi kwa vijana. Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, mbolea hizi na pembejeo zinazotolewa kwa ruzuku, naomba mtumie nyinyi na zisiuzwe, kwa sababu mkiuza mnawapa faida wengine wa jirani, wa nchi jirani, mnawapa faida zaidi walime kwao kwa mbolea ya ruzuku. Wewe hata ukipata pesa uliopewa, lakini faida kubwa anaipata yule anayekwenda kuitumia. Kwa hiyo niwaombe sana msiuze mbolea au pembejeo zote zinazotolewa kwa njia ya ruzuku. Lakini jengine, naomba kwa maana hii niwashukuru sana wanaruvuma kwamba mmeweza kuchangia vyema kwenye suala la usalama wa chakula ndani ya nchi, lakini pia nchi jirani ambako mahindi yetu yanakwenda na yanauzwa. Mmechangia sana suala la usalama wa chakula. Ndugu zangu wanaruvuma, mwezi Januari mwaka huu Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa. Na katika mkutano ule tulijiwekea lengo la kuwa ndani ya miaka 10 ijayo, yani ifikapo mwaka 2035, 50% ya kahawa bora inayozalishwa Afrika iwe inasindikwa kabla kuuzwa ndani au nje ya bara letu. Na huko ndiko tunakoelekea. Na ndio maana kwa kutekeleza azimio hili tunatoa ahadi ya kuweka mitambo ya kukoboa kahawa kabla hatujaiuza. CCM oye! Nani kama CCM? Katika sekta ya kilimo vile vile, na iligusiwa kidogo hapa, lakini nataka niseme kwamba tumetekeleza mradi wa ujenzi wa maghala 28 ya kuhifadhia mazao hapa mkoani Ruvuma kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo ina maghala 11, Madaba maghala 9 na Mtumbo maghala 7 na manispaa ya Songea ghala moja. Aidha, hapa manispaa ya Songea tutakamilisha, naomba tusikilizane, tutakamilisha ujenzi wa soko la kisasa pale Manzese A na B. Soko hili ambalo mmelisubiri kwa muda mrefu sasa linajengwa, na hatuja wasahau ndugu yangu, ndugu zangu, wanangu wa Machinga, mtakuwa na sehemu yenu katika soko hilo. Machinga oye! Niseme pia kwamba mkoa huu umebarikiwa kuwa na madini mengi kuanzia dhahabu, shaba, makaa ya mawe, madini ya ujenzi na vito hadi urani tunapata ndani ya mkoa huu. Mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele, tutaanzisha na kuendeleza kongani za viwanda zinazohusiana na mambo ya madini ili tuweze kuongeza thamani ya madini yetu kabla kuyauza, huku kipaumbele kikiwa kwenye uchimbaji na wachimbaji wadogo. Tutakwenda kuboresha uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, lakini pia tutawaelekeza kwenye uchimbaji ambao utatunusuru kwenye vifo kama vilivyotokea sasa hivi. Ndugu zangu, mwaka huu nilifika Namtumbo kuzindua mradi mkubwa wa madini ya urani. Pamoja na kuchimba madini haya, azma yetu madini haya ya urani yachakatwe, yasafirishwe, lakini pia tuwe na mtambo wa kuzalisha umeme hapa hapa nchini ili tupate umeme unaotokana na madini haya ya urani, ambayo pia kidunia inakubalika kama ni nishati safi ambayo itatumika ndani ya nchi. Ndugu wana Ruvuma, katika hatua nyingine za maendeleo tunataka kuifungua mkoa huu wa Ruvuma kuwa kitovu, lakini pia ukanda mzima wa kusini, Ruvuma, Mtwara na Lindi, kuwa ukanda wa biashara, wote kuwa ukanda wa biashara. Na kwa maana hiyo, kwa mkoa huu wa Ruvuma tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea. Lakini runway ile au barabara ile ya ndege imeongeza idadi ya miruko ya ndege kutoka miruko 276 hadi 463 kwa mwaka, na idadi ya abiria kutoka abiria 3971 hadi abiria 20,667 kwa mwaka. Na naposema abiria hawa, mimi na ujumbe wangu tukitua hawatuhesabu kama abiria. Sasa mimi nitue, Nchimbi atue, waziri mkuu atue, nani atue, watu wengi sana wanatumia kiwanja hichi cha ndege. Aidha, awamu ya pili ya marekebisho ya kiwanja kile ni kujenga jengo la abiria. Jana nimeona imefikia 70%, na hili jengo takwenda kuvutia zaidi wasafiri wa anga. Kwa hiyo kwa upande wa anga tunakaribia kumaliza karabati wa kiwanja kile. Lakini jana pia nilifika Mbamba Bay ambapo ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay umeshafikia 35%. Sasa hapa ni upande wa usafiri wa maji. Tumefanya usafiri wa anga, tunaingia usafiri wa maji. Bandari ile ya Mbamba Bay imeshafikia 35%. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tumeshaboresha na inashamirisha biashara kati ya Tanzania na Malawi kupitia Nkhata Bay na kuongoza fursa au kuongeza fursa kwenye Ziwa Nyasa. Vile vile mwaka jana nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay inayounganisha bandari ya Mtwara na hii bandari ya Mbamba Bay. Kwa hiyo tunafungua corridors ili biashara ziweze kuja kwa anga, kwa barabara, kwa maji. Tunafungua ili Ruvuma iwe kitovu kikubwa cha biashara. Sasa ndugu zangu, mkitupa ridhaa na tunapoendelea mbele, tunakwenda kukamilisha barabara ya Kidatu Ifakara Malinyi hadi Lumecha inayounganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Mradi mwingine tunaofikiria kwa ukanda huu ni mradi wa reli ya viwango vya kisasa ambayo itaunganisha Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa tukifanikiwa vyema, reli hii ya kilomita 1000 tunakwenda kuijenga ili kuunganisha Mtwara na mkoa wa Ruvuma, lakini pia kurahisisha usafiri wa yale madini yetu yatakayochimbwa kule Mchuchuma na Liganga. Kama nilivyosema ndugu zangu, tunafungua mkoa huu, tunafungua korido ya kusini kwa njia zote, anga, maji, barabara na reli, ili kuufanya ukanda huu uwe ukanda wa kibiashara. Ndugu wananchi na wanaruvuma, ninafahamu katika manispaa ya Songea pamoja na kujenga kilomita 10 za lami kupitia mradi wa TACTIC, bado kunaonekana msongamano wa magari hapa mjini. Hivyo basi lile ombi la mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro la kujenga bypass ili kupunguza msongamano linakwenda kufanyiwa kazi. Bypass hii tunakwenda kuijenga. Natambua pia bado kuna kiu ya barabara na madaraja. Sasa kipaumbele chetu tutakapoendelea ni kumaliza au kukamilisha miradi tuliyoianza kwanza, halafu ndio tutashika ile mengine ambayo tumeionesha kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini kuna mtu, amen, kuna mtu alininongoneza, na nadhani jana niliona wakati natoka Nyasa kuja huku kwamba kuna maeneo mawasiliano ya simu sio mazuri. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha mawasiliano ya simu nayo yawe mazuri, kwa sababu ukanda wa biashara lazima uwe na urahisi wa mawasiliano. Hilo nalo tunakwenda kulikamilisha. Ruvuma oye! CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu zangu, nimekuwa nikiwasikiliza ndugu zangu wengine wanaozunguka kama mie kusema sera zao, lakini kila nikisikiliza ni yale yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiandika, tunajua tutatekeleza kwa njia gani, fedha itatoka wapi, vipi tutakamilisha yale tuliyoyaandika. Sasa hilo ndio swala kubwa. Swala sio tu kusema tutafanya, lakini vipi mtafanya. Hilo ndio swala kubwa. Sasa Chama cha Mapinduzi tunasimama kwa kujiamini na ujasiri mkubwa kuomba kura. Mtuchague tuendelee kuongoza serikali hii, kwa sababu tumefanya na mmeona, na tunaamini tutaweza kufanya na mtaona. CCM oye! Kazi na utu. Aya, sasa niwaombe mtupe kazi ili nasi tufanye kazi, tuwaoneshe utu, lakini pia tulinde na kustawisha utu wa Watanzania. Sasa mniruhusu nitoe ilani za uchaguzi ambazo zina mambo yote ambayo yatafanyika kwa taifa zima, lakini kuna vitabu vidogo ambavyo vinasema yatakayofanyika ndani ya mkoa huu peke yake. Sasa nitagawa ilani hizo kwa wabunge, kwa sababu madiwani tayari wanazo za kwao, na nikimaliza kugawa tutakuja kuomba kura kwa pamoja. Naomba mniruhusu nigawe ilani kwanza.
Dr. Samia.